Ako na mahali ya kusoma na ako na mwalimu wa kumfundisha. So as I made a commitment to the people of Kenya, here in the city of Nairobi, I committed we are going to change our education. We have built 23,000 new classrooms in Kenya, 900 of them in the city of Nairobi. And today I have handed over classrooms in Ayany Primary, in Raila Education Center, in Joseph Kang'ethe. I did it in Westlands. I did it in Dagoretti North. I did it in Dagoretti South. We are going to make sure our children, the pride of our nation, are going to have a place where they are going to learn, and we are going to have teachers hired to teach them. Nairobi oye! Tuendelee ama tuendelee? Hii Nairobi, mimi niliwaeleza ya kwamba pia tutabadilisha Nairobi, tuondoe vitongoji duni, muwe na manyumba ambayo iko na heshima. Wale watu ambao wameishi miaka hii yote katika vitongoji duni, mahali hakuna maji, hakuna stima, hakuna usafi, hakuna choo. Mimi nawaeleza watu wa Nairobi, tunaendelea kujenga nyumba 100,000 katika city yetu Nairobi. Hapa peke yake tuko na nyumba 4,600 ambayo tutakamilisha mwaka huu. Mimi nitarudi hapa Langata mwezi wa 9 kuja kuhandover vifunguu ya hizi manyumba, watu wa Langata, watu wa Nairobi waweze kuishi. Nairobi oye! Na nyuma hapo pia tumepata ardhi ingine, tunajenga nyumba 15,000 zaidi, na wakati nitakuja kuhandover hizi manyumba ikiwa kamili, mimi pia nitakuja kufanya inspection ya ile nyumba 15,000 tunaanza kujenga from the next one month, mwezi ujao tunaanza kujenga hizo manyumba hapo, kwa sababu hii Kibera ambaye ilijulikana kama slum, I assure you hii Kibera itakuwa estate, itawacha kuwa slum, because we have a plan and we have an agenda to transform the city of Nairobi as we transform the city of Kenya. Tuko pamoja, tuko pamoja bwana. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi nikisimama hapa, mimi niliwaeleza Wakenya ya kwamba tutabadilisha mambo ya afya. Today in the city of Nairobi, we have close to 8,000 community health promoters paid by the county and the national government. Tumeweka watu zaidi ya milioni 1.5 hapa Nairobi County wamejisajili ndani ya SHA. Kenya mzima watu milioni 30.5 wamejisajili, kwa sababu niliwaambia watu wa Nairobi, hata kama unaishi mahali ambapo saa hizi haijajengwa vizuri, mimi nawahakikishia, tumesema afya isiwe starehe ya matajiri, wale watu wako na kazi na wale watu wako na uwezo. Afya itakuwa haki ya kila Mkenya. Wewe mama, kijana, mzee, utaenda hospitali na gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya ya SHA. Tuhakikishe hakuna mwananchi anauza mali yake ama anauza ng'ombe zake ama mifugo yake ati kulipa gharama ya hospitali. Nairobi oye! Nairobi oye! Mimi niliwaeleza wangwana wa Nairobi, hii Nairobi kwa sababu ndio capital city ya Kenya, mimi nimeamua tunawapatia bilioni 80 ya kubadilisha hii Nairobi. Hiyo bilioni 80 tutajenga barabara mpya kilomita 260, na hiyo kazi imeanza tayari. Tutajenga hapa, tuondoe takataka ile inasumbua watu wa Nairobi. We are going to clean up this city. Tayari tumepatia kana kandarasi ya kuokota takataka. Munipatie mpaka December, you will see a new city in the capital of Nairobi. Vile vile tulikubaliana ya kwamba tutaongeza maji, ndio maji ipatikane ya kutosha. Tumeweka pesa ya serikali kuongeza maji kutoka Ng'ethu. Tumemaliza ile Northern Collector, ndio tuhakikisha kwamba kuna maji masafi ya kutosha hapa Nairobi. Vile vile tumekubaliana tutaweka mataa hii Nairobi ya street lighting, wananchi waweze kutembea hii Nairobi 24 hours, kwa sababu kuanzia sasa mpaka mwezi wa 7 tunaunganisha street lighting 40,000 lamps kuhakikisha kwamba hii Nairobi tunaondoa giza, tuwe na usalama, tuwe na biashara, ndio Nairobi iweze kusonga mbele. Nairobi oye! Nairobi oye! Mwisho, tulikubaliana pia na nyinyi ya kwamba hii Nairobi kupitia kwa Nairobi River Regeneration, nikizungumza hapa tuko na vijana 45,000 wa kutoka Nairobi wanafanya kazi Nairobi Rivers Regeneration, na mimi nataka niwahakikishie muda kidogo tutakuja kuanza hii Ngong River. Vijana wa hapa Langata muko? Vijana wa Kibra muko? Vijana wa hapa Langata muko? Muda kidogo mwaka huu tutaanza Ngong River, na nyinyi pia tutaweka vijana hapa 30,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana mjipange, kwa sababu niliwaahidi tutawapanga na ajira. Tuko na vijana wanafanya kazi affordable housing, tuko na vijana wanafanya kazi Nairobi Regeneration, tuko na kazi vijana wanafanya kazi mbalimbali. And I want to assure you, the people of Nairobi, that we are going to make sure that this city represents the face of Kenya, na tunahakikisha ya kwamba Nairobi inakuwa capital city ya Kenya. Nairobi oye! Kanairo hoye! Ndugu zangu watu wa Nairobi, sisi tumekubaliana, sisi kama Wakenya tunaishi kwa pamoja. Hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya kiburi, hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya chuki. Tunataka tutembee pamoja kama ndugu moja, watu wa taifa moja. Ni kweli ama si kweli, my friend? Ni kweli ama si kweli? Ndio nikasema chama ya ODM, chama ya UDA na marafiki wale wengine wote tuungane, tuwe na serikali moja ya broad base ya kuunganisha Wakenya wote. Tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, tuondoe ukabila. Kenya watembee pamoja kwa sababu umoja ni nguvu. Ni kweli ama si kweli? Wangapi wanasema tutembee pamoja? Nairobi, mimi nawauliza Nairobi, munasema tuungane ama tutengane? Wangapi wanasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane, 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 tuungane. Nairobi, tunaelewana jameni? Sikizeni bwana, nataka munisikize, si ndio? Mimi nawauliza, si niliwaambia nitapanga kilimo? Nimepanga kilimo, mnajua mahali imefika. Niliwaambia nitapanga uchumi. Uchumi, ile dola ilikuwa imepanda, tumeteremusha. Inflation tumeteremusha. Exchange rate tumeteremusha. Interest rate tumeteremusha. Niliwaambia tutabadilisha elimu. Walimu tumeajiri 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tumenyorosha funding model. Niliwaambia tutabadilisha mfumo wa matibabu. Ile NHIF ilikuwa na ubaguzi, tukaondoa. Tumeleta SHA ambayo imeunganisha wananchi wengi. Tulikubaliana tutajenga mabarabara. Tulikubaliana city yetu tutakuwa na affordable housing. Niliwaeleza tutapanga ajira ya vijana. Leo vijana 1,800,000 ambao hawakuwa wanafanya kazi 2022 leo wanafanya kazi. Hawa wako kwa hii manyumba ni representation ya vijana 640,000 wanaofanya kazi sehemu tofauti tofauti, kaunti tofauti tofauti kwa affordable housing. Tuko na vijana wanafanya kazi kwa digital jobs, tuko na vijana wanafanya kazi overseas jobs, na tumesema ya kwamba tutaendelea kupanga ajira ya vijana kwa sababu ni haki yao kama vijana wa taifa letu la Kenya, na sisi kama serikali lazima tupange hiyo kazi. Na wauliza Nairobi, jameni, Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka wale watu watuletee fitina? Tuendelee na kazi, nijenge mabarabara, nisomeshe watoto, tupange mambo ya afya, tupange affordable housing, tujenge masoko, tufanye hostels, tupange mambo ya kilimo, tupange uchumi. Wangapi wanasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi? Kwa hivyo nyinyi watu wa Nairobi, ati mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Na Langata mnasemaje? Na Kibra mnasemaje? Na Nairobi mnasemaje? Hebu nione tutam, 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 tutam ya watu wa Kanairo. Nairobi oye! Sasa niwaulize, unajua kuna majamaa hapo wanajaribu kushindana na sisi. Wale majamaa wako chini sana, wako down. Nyinyi mnanielewa? Wale majamaa kazi yao ni matusi. Ati ile kazi kubwa wamefanya, ile ya maana sana, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Sasa hiyo ni kazi mtu anaweza kusema amefanya, si hiyo ni ufala? Ati kupatia mtu jina ndio kazi kubwa amefanya. Wale majamaa kazi yao ni matusi. Kazi yao wako na hasira mingi, wako na vitimbi mingi, wako na kiburi mingi na matusi mingi, lakini ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana. Ni kweli ama si kweli? Kumbe mnawajua wale jamaa wa matusi mingi na kisirani mingi na balaa mingi na vitimbi mingi na kiburi mingi. Mnawajua, mnawajua. Ati mpango hawana, ajenda hawana, sera, ajenda, maono, hata akili. Salala. Ni kweli ama si kweli bana? Sasa niwaulize watu wa Kanairo, kama wangekuwa na akili, si wangewacha matusi watuambie sera yao? Kama wangekuwa na akili, si wangewacha kiburi watuambie sera yao? Kama wako na akili, si wangewacha chuki watupatie maono yao? Kwa hivyo ajenda hawana, mpango, maono, sera, ajenda, hata akili. Basi hiyo ndio story yao. Nairobi oye! Nairobi oye! Wacha nichukue nafasi hii nimuite mbunge wa Langata, seneta mtarajiwa, Mheshimiwa Jalango.
Langata oye! Langata oye! Kwanza kabisa asante sana Rais kufika hapa nyumbani Langata. Tunakushukuru sana kwa hii kazi ambayo inaendelea hapa. Alafu Rais, pale nyuma kuna shamba saizi watu walitolewa, tunakuomba kazi ianze haraka zaidi. Mheshimiwa Rais, hapa nyuma this is the only public school tuko nayo hapa, inaitwa Joash Olum. Hiyo ilijengwa pali kuna maji kidogo, na wakati kukinyesha hata watoto huwa hawezi fika shuleni. Tunakuomba Rais, tutengeneze hiyo barabara ya kuingia kwa shule, alafu drainage ifanywe vizuri hapo ili watoto wetu waingie shule. Leo hii ni basi yao Mheshimiwa Rais. Hii ni basi ya kwanza ya shule hii ya Joash Olum. Tunakuomba hata watakapokuwa wakijenga ile nyumba mpya kule, tukuwe na shule ingine pale ndani ya affordable housing. Hiyo itasaidia zaidi. Ya pili, Rais, hapa kwa hii ground niko na vijana wangu wanaitwa Undugu Family. Hao ni vijana wanalinda hii kiwanja. This is only green area that we have in this space. Ulisema kuwa utakuja na wakuja waitengeneze. Contractor alishakuja, tunakuomba harakishe vijana wacheze bola hapa ndani wafurahie.
Na kwa sababu uko hapa leo Rais, au vijana wangu wa Hainta, na kuomba uwawekelee mawe, uwawekelee mawe, wawekelee mawe, wawekelee mawe. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Mheshimiwa Rais, hapa Langata na kuomba kabla hujaita viongozi wengine, na kuomba ujue ma MCA wangu wenye tunafanya nao kazi hapa. Nataka kwa karibu nimuite Mheshimiwa Oyugi ambaye ndio MCA wa hapa kwetu. Mheshimiwa Oyugi, kuja.
Nairobi Langata High Rise oye! Nairobi High Rise oye! Hebu nione two term ya Rais William Samoei Ruto. Two term, two term. Mheshimiwa Rais, tumekukaribisha hapa High Rise Langata na niko na ombi tatu kwako. Number one, hapa tuko na street lights ambayo tunapewa na county, lakini tuko na shida na watu wa Kenya Power. Tunaweka street light leo, keshoye Kenya Power wanakata. Hii shida ya Kenya Power na county government inaumiza raia, sababu street light manake ni kuleta, manake street light manake ni kuweka mwangaza kuzuia wizi. Number two, Mheshimiwa Jalasa ashaongea. Alafu number three, allow me to start to be petty kidogo. Tuko na shida hapa na kijana yetu moja. Halo, halo. Kijana yetu alipoteza ndugu yake 4 months ago. Mpaka saa hii hajazikwa kwa sababu they are two brothers. Mmoja was very lazy, akaenda akagonjeka, ndugu yake akaenda akasajili na documents zake. So tunaomba rais, presidential decree, huyu familia waende wazike kijana yao. Hata ndio ule kijana amebebwa juu juu, ndio huyo. Otherwise, Mheshimiwa Jalasa, utakaribisha ma MCAs wote. Okay, asante.
Asante sana Rais. Nachukua hii nafasi kumkaribisha MCA wetu wa South C, Abbas.
Haya, Langata oye! Langata oye! Haya, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, huyu ndo kifaru wa Ruto, huyu ndo kifaru wa Ruto. Haya, haya, Mheshimiwa Rais, sisi hapa, hii ni jeshi yako kule South C. Wakati ulichukua kijana yetu Jalango, hawa walinichukua mimi. Wacha mimi niende na bendera ya Langata. Haya, Langata oye! Langata oye! Wacha nione tutam, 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 tutam. Asante sana.
Asante sana. Wacha tumuite Rex, MCA wetu wa Nairobi West.
Langata oye! Langata oye! Rais, sisi hatujasema mambo mingi hapa. Rais, tutakuomba uwekee vijana mawe, mawe, mawe. Vijana wako njaa, Rais. Asante sana kwa kutembelea Langata. Mungu akubariki kwa kutubariki pia wewe. Asante sana.
MCA wetu wa Mugumoini. Akama labda hajafika hapa. Langata oye! Langata oye! Langata oye! Mheshimiwa Rais, sisi tunakupenda. Hapa ni nyumbani na tutaichunga vile inafaa. Na hapa ukiona watu wote, hii ni team two term. Nionyeshe two term, two term, two term, two term, two term. Na unajua Rais, hii ni ngome ya chama yetu ya ODM, si ndio? Wacha kofia, kofia ya ODM, kofia. Tingisha kofia ya ODM. Tingisha, tingisha, tingisha. Na sisi tuko ndani ya broad base na tunafanya kazi pamoja na ndugu zetu wa UDA. Mungu awabariki watu wa Langata, tutarudi tena. Asante sana Rais.
Aya. Ala, mimi naona nyinyi watu wa Langata mmejipanga. Ati Jalango mmempangaje? Ati mmempangaje? Senator Jalango, Senator. Hebu nione wale wanasema Jalango ni senator.
Ehe. Alafu huyu Abbas mmempangaje? Huyu Abbas mmempangaje? Ati ni mbunge wa Langata? Ala, naona nyinyi mko na mpango mzuri sana. Wacha nichukue nimuulize Mama Karen Nyamu atusalimie. Karenzo, wewe simama hapo, salimia watu wa Langata.
Hebu nione tutam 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 ya rais. Langata eh? Langata. Mwenye macho haambiwi tazama. Hii manyumba yote haijajengewa mtu mwingine, ni nyinyi ambaye mtakuja kuishi hapo. Tunasema asante sana rais kwa tukupenda na kutujali, na sisi tutatembea na wewe hadi mwisho. Wakati unapanga hii mambo Kenya, na mimi napanga Kanairo. Hebu nione tutam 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 ya rais.
Asante.
Asante.
Haya, niko na chairman wa ODM Nairobi, Mheshimiwa Aladwa.
ODM, ODM, ODM. Wacha nione ODM, ODM. Asante sana, tunashukuru Rais. Hapa Nairobi ni two term, two term, two term. Mungu awabariki, asante. Nairobi oye! Nairobi oye! Asante.
Niko na Mama Mutinda, Senator Mutinda asimame hapo aseme jambo.
Watu wa Langata mjambo. Rais Mama Mutinda, Mama Nairobi 2027 ndio Mama County. Mungu awabariki sana.
Haya, niko na Simon Mbugua. Wapi makofi ya Simon?
Tutam, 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 tutam. Mimi langu ni kukaribisha rais hapa na kusema hakuna rais ameleta maendeleo Kenya kama huyu rais.
Kutoka kule Kasarani. Wapi makofi ya ndugu yetu Karauri?
Langata oye! Langata oye! Nairobi oye! Mheshimiwa Rais, Wakenya wamekubali lazima kazi iwe kitu cha mbele kuliko makelele. Watu wa Nairobi wameona kazi kubwa unayofanya, na Nairobi wameamua pia kwa uongozi wa Nairobi lazima tuweke watu wanaifanya hiyo kazi. Tutam ya rais tafadhali, tutam, tutam.
Haya, niko na dada yetu Beatrice Elachi, mbunge wa Dagoretti North.
Mbarikiwe sana.
Aya, nipatie tutam ya Jalas na Abbas, nipatie ya Mheshimiwa Rais. Aya vijana, tulia, tulia, tulia. Mheshimiwa Rais, sisi tutatembea na wewe Nairobi, na hii ngome ni yako, na wewe tunajua ni two term. Asanteni sana vijana, relax, mtaumia hapa, relax.
Haya, niko na Orero, mbunge wa Kibra.
Lang'ata muko? Tusalimiane kwa hewa, kwa hewa, kwa hewa. Watu wa Jalas muko? Rais, leo si tuko na furaha sana kwa sababu tangu asubuhi ulianza na Kibra, ukatembea kwa mashule tatu na saa hii uko Lang'ata. Na hapa sisi kama chama cha ODM tuko broad base ndani. Watu wa Jalas wanasema senator, tuone kwa mkono Jalas, senator, senator. Asante sana.
Asante. Niko na mama anaitwa Hamida, Mama Hamida Senator, dakika moja, alafu basi. Wakati Hamida anakuja ni
Vijana oye! Vijana oye! Bwekse! Bwekse, mimi ni kijana wa baba na sasa nimekuwa kijana wa Rais Ruto. Wapi tutam?
Tutam ya rais, tutam ya Ruto, tutam ya rais. Asante.
Haya, niko na PS wetu wa mambo ya ardhi Bwana Nixo, yuko area. Wapi makofi ya Nixo? Niko na PS wangu wa interior Bwana Raymond Omolo. Wapi nduru ya Raymond Omolo? Basi watu wa Nairobi, imesemekana mambo ya shule. Hiyo shule nitapanga mambo yao ya barabara ndio watoto wetu wapate mahali ya kusoma. Na ule kijana Joshua, huyo Joshua hapo, huyu Joshua nasikia aliingia mahali sio pazuri sana. Sasa wewe Joshua, kwa sababu mimi ndio rais, nimekusamehe madhambi yako yote, na sasa ndugu yako atatolewa next week, mupange mazishi na nitawasaidia shilingi milioni 1 ya kupanga mazishi yenu. Tumeelewana? Tuko pamoja? Kanairo hoye! Hebu nione tutam ya watu wa Nairobi, nione tutam, tutam, tutam. Mimi Nairobi nasema asante sana kwa kutukaribisha. Mjue iko basi hapa. Basi yetu ya shule iko hapa. Wapi mwalimu? Mwalimu kuja hapa nikupatie funguo ya basi ya shule. Watu wa Nairobi mjue mimi nawapenda sana na Walombo Tov, Mungu awabariki,